Piga kura hatuna shares kwa serikali. We did not get any budget. But when I became the chairman of budget committee, I have done one budget only, together with Honorable Junet Mohamed ambaye ni kiongozi yangu huko bunge, na pia mnajua budget ni the owner of the budget is the President of the Republic of Kenya. So mnajua hivyo? Pesa yote ni ya president. Sasa mimi nakaa na yeye chini tunafanya tunagawa. Sasa nataka niongelee mambo ya Kakamega County. Wacha nianze na mambo ya barabara. Before I became chairman of budget, Kakamega County with 12 constituencies, their allocation for barabara ilikuwa 800 million peke yake. Ule jamaa anaitwa Ndindi Nyoro na Riggy G walikuwa wanawekea Kakamega peanuts. Mimi kama chairman ya budget, kwa hii budget nilisoma, first of all, zile pending contractors, pending bill ya contractors ndio tulilipa ya kwanza, tulilipa 400 million. Ndio mkaona mabarabara zenu contractors walikuwa wamewachilia, waliweza kurudi. Na sasa vile tuliingia budget sasa, mimi nikawekea Kakamega County 2.5 billion to cover all the roads in the county. Kakamega total roads that is under contract is 295 kilometers. That is the total roads. So imagine kwa zile budget za kitambo mlikuwa mnapewa hiyo 800 million peke yake ndio ichunge hizo mabarabara zote. Ndio mliona mabarabara zenu zilikuwa zimekwama. Sasa hivi tumeweka hiyo pesa na mnajua sasa kazi inaendelea. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni mambo ya stima. Mimi kama chairman ya budget, Kakamega yote kila constituency iko na milioni 200 for last mile connectivity ya Kakamega County. Kila constituency sasa hivi mtaona kama hawa waheshimiwa, they will be directing you now through KeRRA waanze kutengeneza kuweka mastima kwa hizo your homes. The next thing that I want to talk about ni mambo ya health. Mnajua mlikuwa na hospitali hapa kubwa ile ilikuwa inatengenezwa na county government. Sasa President Ruto aliamua hiyo hospitali iwekwe level 6. Consequently, mimi kama chairman ya budget na President William Ruto tumeweka 1 billion kwa hiyo hospitali kupitia kwa Ministry of Defense, na mnajua hiyo hospitali inatengenezwa. Ya tatu, si mnajua hapa Bukhungu Stadium, hiyo pia unajua ilikuwa imekwama. Mimi kama chairman ya budget together tulisign na President Ruto. There are only two things there that are very important to us. The strengthening of devolution. Baba alikuwa amesema we must allocate counties 450 billion. So mlisikia? Sasa tulikaa na yeye chini na Junet Mohamed na president tukasema hiyo pesa we cannot get there in one go. Because the last allocation in the last financial year, counties were given 380 billion only. Tulisema na Junet na president kwamba let us allocate this money in two phases. The first phase we increased the allocation by 35 billion from 380 billion to 415 billion. Now the next budget, tukiongea pamoja na viongozi na president, we intend to increase it to 450 billion. Consequently, Kakamega County in the last allocation, ile last financial year, they were allocated 12.9 billion in the last allocation. Now hii allocation yangu tume increase allocation ya Kakamega County from 12.9 billion to 13.7 billion. Kazi inafanyika ama haifanyiki? Mbona sipati clap bwana? Hamtaki pesa ya serikali? I want to talk about unajua our people, wacha nimalize. Our people have suffered kwa mambo ya siasa. And you know very well that a lot of our people, even boys from here, they were killed during demonstrations. Tulisema kwa 10-point agenda kwamba we must be able to compensate our people who suffered during political processes. Towards that end, mimi jana nimepewa instruction na chair lady hapa. Akasema hiyo maneno lazima tusuluhishe. Mimi together na Junet Mohamed ambaye ni kiongozi yangu na hawa wajumbe wote unaona hapa, we are going to ensure that in the next allocation tumeweka hiyo pesa. Tutaweka hiyo pesa kwa Kenya Human Rights Commission na tuhakikishe kwamba hapa Kakamega wale vijana walikuwa wanapigania chama na wakaumia, they must be compensated. You know, I know all the budget ya Kakamega County offered. Sisomi mahali. Lakini nataka niwache hapo na niseme kwamba guys, Junet amesema kwamba the reason why we form political parties so that we can get power. Power is money. Money is development. Sawa sawa? Sasa nataka mjue Kwamba the President of the Republic of Kenya has given me a through pass. Ameniambia, mheshimiwa, kama maendeleo inaenda upande wa chama cha ODM mimi siwezi pinga. Mimi naweka. Ndio maana tumeongea na chairman hapa, chairman of Council of Governors, tumeongea na deputy party leader, tumeongea na chairman. By the way, your governor is a chairman of finance in the Council of Governors. Na yeye ndio mimi nafanya na yeye negotiation. Mambo ya pesa ya county mimi nakaa na huyu chairman, huyu governor yenu tuna negotiate. Najua because we are all from the ODM party, we will never disagree when it comes to money going to our counties. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tayarisha ripoti ya Migori pia namna hiyo. Now nataka tumalize na wabunge wa Kakamega waseme machache, ifungwe na Butere, aalike senator wa Migori dakika 2, aite senator wa Homa Bay, chairman ya PAC, then baada hiyo aite governor wa chairman wa ODM, chair lady. Tufunge namna hiyo.
ODM oye! Vijana fire! Vijana fire! Party leader fire! Asante sana. Mimi naitwa Innocent Mugabe, mbunge wa Likuyani katika chama cha ODM na party leader. Sisi tunakuambia karibu sana hapa Kakamega, na hawa delegates wa Kakamega wote kwa kauli moja wanakuunga mkono wewe uweze kuendeza hii chama kutumia wasia wako and your wisdom, na tunajua utatupeleka pahali mzuri, sababu wewe ulikaa na ndugu yetu baba yetu Raila Amolo Odinga, unajua yale yote ambayo angetaka ifanyike katika chama cha ODM. Sisi sote tunakupa baraka zetu
Ufanye kazi, na yeyote ambaye atakuletea nyenyenyenye sitapambana na yeye. Na mambo ya Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anasema DJ, DJ, hapana leta nini?
Pili,
Mchanganyiko. Si namna hiyo? Hii Kakamega mnataka mchanganyiko? Ile maneno tumeona leo asubuhi ni maneno ya kuleta mchanganyiko. Na kama walikudanganya tunaenda kula wanakuletea delegates, jua hao ni waongo. Mimi nataka uambie wakuje kwa chama. Tuko na chairman wetu. Sisi hatuna shida na wao.
Lakini waulize, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya hapa mkutano na delegates mara ya mwisho, waulize walikuwa wapi? Wakati tulienda PG ya mwisho na Raila Amolo Odinga kule Agile Hotel, waulize walikuwa wapi? Wakisha kujibu hiyo maneno polepole, ulete wao chini ya gavana Barasa, tukuje tujenge chama cha ODM. Lakini wasikudanganye ati unaenda kula wanakuletea delegates gushi, wanakuletea fake delegates. Hawa ndio delegates wa chama cha ODM, hawa ndio walipiga kura, hawa ndio walichagua gavana kama chairman wa Kakamega. Na mtu asikutishe, mtu yoyote asikutishe ati Kakamega ni yake. Kakamega ni ya kila mtu. Kakamega ni ya kila mtu, na sisi tuko pale kuhakikisha chama inaendelea. Enda waulize kama wanajua hata pahali ofisi moja ya ODM Kakamega iko. Hawajui. Wanangoja mikutano wavalishe watu kofia orange waseme hao ndio wenye Kakamega. Sisi tunakuambia sisi tuko imara, tunasimama na Italanyi, tunasimamisha chama, na mtu yoyote asikutishe, tutasimama nawe imara. Asante sana.
Haya, asante sana. Wana ODM oye! Wana ODM oye! Asante sana. Mimi sitakuwa kwa mengi. Leo mimi nimekuja hapa, kitu ya kwanza nataka kutambua party leader wa chama cha ODM, na sisi wote Kakamega tunamtambua Dr. Oburu, si ni ukweli? Ya pili, ninataka kumtambua chairman wa Kakamega County ODM branch ambaye ni Fernandes Barasa. Asante. Ya tatu, namtambua national chairman wa chama cha ODM ambaye ni governor wa Homa Bay, Gladys Wanga. Pia makofi kwake kidogo. Asante. Na bila kupoteza wakati, nimetaka kuambia mimi kwanza, nimetaka kuambia kwamba mimi ndio nina host governor. Ndio napeana accommodation kwa governor kila siku. Alafu asubuhi nikishamlinda safely, ninamwachilia na kuja Kakamega kupeana service.
Kwa hivyo mjue kwamba I am a very important person. I host the governor. Ya pili, nimetaka kuambia kwamba hapa Kakamega tuwache hiyo confusion, kwa sababu party leader ametembea kwa all other counties Kenya, na kila county alikuwa na mkutano moja. Mbona Kakamega anakuwa na mikutano mbili? Kwa hivyo hatutaki mikutano mbili Kakamega. Kakamega tunataka mkutano moja, kwa sababu sisi Kenya nzima kama Kakamega hatuwezi kuwa tunaonekana sisi ndio tuko tayari kuvunja chama. We are not going to be the first one to break ODM. Kwa hivyo ODM tunataka ikuwe moja, ikuwe moja na ikuwe na mpangilio ya chama vile ilipowekwa kwamba party leader yuko na Kakamega County iko na chairman ambaye atatuongoza. Na ni baraza, si ndio? Haya, leo cha mwisho nataka kusema kuna ile kikundi ingine ilikuwa inajiita G8. Leo nataka kusema G8 ndio mwisho wake wa leo. Hiyo chama ivunjike, Kakamega inyoroke, tukue na msimamo moja. Hiyo G8 ilikuja ili kuvunja chama ya ODM, na kwa hivyo hiyo G8 ivunjike kuanzia leo. Sawa sawa. Aya, asanteni sana. Ingine ninawaambia kwamba tuimarishe chama cha ODM kwa sababu tukikubali ODM igawanyike hapa Kakamega, tutakuwa tunapeana mwanya kwa upinzani kupita, na hiyo hatuwezi kukubali. Huyu gavana Barasa kuingia kwa hii kiti, tuliungana sisi wote wabunge, tukaungana viongozi wote na tukasecure kiti ya ODM kwa ugavana. Kwa hivyo sasa hii tukigawana, mwingine achukue hii aende, mwingine achukue hii aende, katikati itanyoroka na upinzani watachukua. Hiyo ndio mnataka? Kwa hivyo tunaamua kwamba sisi kama Kakamega tutaungana, tukue kitu moja, tumtambue kiongozi wetu mmoja, na Mwenyezi Mungu awabariki. Vijana oye! Asante.
Aya, asante, asante sana, asante sana. Mimi sina mengi ya kusema. Mara mingi nimekuwa hapa, hata wakati baba alikuwa hapa. Msimamo wetu ni mmoja. Sisi tulisema party leader ambaye tuliwachiwa na mheshimiwa baba ni nani? Ni nani? Kama yeye ndio party leader, amkeni tuone. Oburu afume! Oburu afume! Chaka wangu afume! Deputy party leader hapa ni nani? Deputy party leader wa ODM nani huyo? Tena ni Simba, anaweza kukua rati, anaweza kukurarua. Mnamtambua, mtambue. Na si, mimi mara nyingi, na mnajua msimamo wangu, gavana wa Kakamega ni nani? Mbona mjaamuka kuniambia ni Barasa? Bas, katika ODM tuna chairman mmoja anaitwa Nyasuna. Nyasuna simama. Huyu Gladys Wanga. Wamama muko? Sasa tukiwa na Gladys Wanga, tuwe na Mheshimiwa Oburu, tuwe na Simba Arati, tuwe na kiongozi wangu Junet, na tuwe na waheshimiwa wengine wa nguvu. Mna wasiwasi gani? Mnasema ati chama hakijavunjika, chama kiko imara. Hawa ni watoto ambao wameona ya kwamba kidogo wako kando, watarudi tu, hapa ni nyumbani kwao, hakuna mahali wataenda. Iko Mheshimiwa Oburu, nataka kukupigia asante sana. Wewe ndio ulinilea Mombasa, pengine umesahau. Madam ambaye ni bibi yako daktari, na ni kijana yake ni huyu Elijah, ndiye alikuwa daktari wa watoto wangu. Uliniwekwa kwa mkono ya marehemu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na hapo ndio tuko. Muko ODM? Mtang'atuka, iko ODM mbili tena? Iko ODM mbili. ODM ni mo. Na unajua Barasa leo umenifurahisha sana. Umeonyesha kweli wewe ni Italanyi. Kweli wewe ni Italanyi.
Asante sana Mheshimiwa Tindi Mwale.
Haya, hebu nione jeshi ya ODM, jeshi ya ODM, jeshi ya baba, jeshi ya Oburu. Asante sana. Party leader, I want to start by telling you that the ODM fraternity in Kakamega and in Western in general believes in your leadership, na sisi tutaunga we mkono na we ukalie hiyo kiti sawa sawa. Mtu asitishe wewe, we recognize you as our party leader.
Tena kwenda mbele, we recognize the chair lady Gladys Wanga, governor, kama the chair lady of ODM. We recognize Simba Arati kama deputy party leader. We recognize Oduor Ong'wen kama executive wetu kwa chama ya ODM. Na kuja huko, relax. Na tukikuja kwa county, jana tulikuwa huko Busia, mimi nikakuwa huko nikapigia Governor Otuoma asante kubwa kwa kulinda chama ya ODM huko Busia. Wangapi wanasema Governor Otuoma anafanya vizuri? Hapa Vihiga tuko na Governor Ottichilo ambaye analinda chama ya ODM vizuri huko Vihiga. Wangapi wanasema Governor Ottichilo anafanya vizuri? Ukienda hapa Bungoma, sisi tuko broad based government. Tuko na Governor Lusaka ambaye ako kwa chama ya Ford Kenya, analinda broad based government vizuri huko Bungoma. Wangapi wanasema Governor Lusaka anafanya vizuri? Kwenda mbele, mimi nataka kuunga Mheshimiwa Junet mkono. Na wale watu wanataka kuingilia Junet, tafadhali usiwajibu, achia mimi, mimi nitasaidia wewe kujibu hao watu. Maana wewe umefanya kazi kwa chama vizuri.
Baba alikuwa anakuamini, hata mimi hii chairman yangu ya public accounts, kama ungekuwa wewe Junet, walikuwa wamenicheza vile wanataka kucheza Barasa uchairman ya Kakamega County. Sawa sawa. Na huyu Barasa vile Junet amesema aliangalia records, pia mimi niliangalia records za ODM nikaona chairman wa Kakamega ni Governor Fernandes. Sawa sawa. Na ile speakers wamesahau kusema, na mimi nimesema na narudia, governor wa ODM hakuna ule anaendanga one term. Hata Governor Otuoma Busia ni ngapi? Governor Barasa ni ngapi? Ottichilo ameshapata mbili, Lusaka ameshapata mbili. Kwa hivyo sisi hapa Kakamega tumejipanga na Italanyi na party leader mimi ndio wananchi wa Butere walipigia kura kuwa mjumbe wao mara ya pili. Party leader, I want to confirm that vile umesema Butere ilikuwa lunch, ni ukweli, it was lunch. Sawa sawa. I confirm as the MP of Butere that Butere, the party leader hajadanganya, amekula lunch na tukabeba yeye helicopter tukaleta yeye hapa kwa delegates meeting. Sawa sawa. Tukienda kwa negotiation, because mimi naunga mkono ya kwamba chama ya ODM iongee maneno ya pre-election pact na chama ya UDA. Lakini tukienda kwa negotiation, party leader, usikubali ati tena tunakuja tunaambiwa sisi ndani ya ODM tuna support President Ruto na pena UDA ina field candidate hapa Kakamega. Hapana. Tunataka zoning ambayo Kakamega ibaki OD. Wangapi wanasema Kakamega ibaki ODM? Kwa hivyo mimi sijakataa kuunga Mheshimiwa Ruto mkono, lakini yeye pia aangalie na arudishe mkono. Kama anaungwa na chama ya ODM, yeye akubali ODM ikuwe zoned kusimamisha Wabunge na MCA na governor na women rep hapa Kakamega. Wangapi wanaunga hiyo resolution mkono? Asanteni sana.
Asante sana. Amesema hajasema? ODM. ODM. Sasa tunaendelea kumaliza kwa sababu kunao maseneta ambao wataitwa hapa na chair. Okay. Senator Eddie Oketch, tafadhali njoo utawatambulisha seneta wenzako, tuzungumze kwa ufupi. Kisha baadaye delegates wetu ambao tulikuwa tumenominate kuzungumza tumefupisha, nitawaita majina wale ambao watazungumza, muje hapa sekunde 30 kila mmoja. Asante seneta wetu.
ODM. Ya kwanza ni tuko tayari, ya pili ni Linda Ground. ODM. ODM. Kabla niseme machache, tuko senators wachache hapa, ningependa wakuje. Kwanza na senator ule ameteuliwa, Senator Wakwabubi, kuja useme machache kidogo tu. Dakika moja moja.
Asante sana Senator Oketch. Waheshimiwa wote wa ODM ambao mko katika huu ukumbi, hamjambo. Wamama hai, wamama hai, wazee tialalala, wazee tialalala, vijana woza, vijana woza. Kumbe vijana wa ODM hawajui hiyo. Hiyo ndio slogan ya Mama Gen Z. Kwa majina anaitwa nominated Senator Consolata Wakwabubi, na nilinominatiwa na chama tawala, chama cha UDA. Na hivi leo tumekuja kuunganika pamoja na ndugu zetu wa ODM, maana tunatafuta a round table ya dialogue ili tuweze kunasa huyo msichana. Kwa hivyo kama wafuasi na champions wa Daktari William Samoei Ruto, tumetumwa tuje tukae na nyinyi, tusikie maoni yenu, na pia hiyo central committee yetu itapeleka ujumbe, kisha party leaders wataweza kuungana wapate resolutions. Otherwise, Mheshimiwa Barasa, two term. Barasa two term. Arati two term. Arati two term. Ruto two term. Party leader wa ODM Daktari Youth Leader Dr. Oburu, you are fresh, you are up to task, and your age is up to task too. Otherwise, sisi wenyewe ni broad based. Sisi wenyewe ni broad based. Sisi wenyewe ni broad based.
Asante. Asante sana, asante sana. Tumebaki na seneta mmoja, na kwa sababu yeye ni seneta ambaye aliingia pale kwanza kabla niingie, nitasema machache alafu nimwachie aongee, ambaye ni seneta wa kule Homa Bay. Ya kwanza, party leader wetu Dr. Oburu Odinga, chair lady wetu National Governor Gladys Wanga, all the party leaders, deputy party leaders ambao wako hapa, Governor Simba Arati, na of course the party chairman wa Kakamega, Governor Fernandes Barasa. Hello? Hello? Tumekuja hapa, mimi niko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza, tumekuja hapa kuthibitisha kwamba delegates wako ngangari kulinda ground ya ODM Kakamega. Delegates mko? Mpo? Wacha niwaambie kama kijana wa baba na kama Eddie Oketch kutoka kule Migori kwamba hakuna watu tunaheshimu, hakuna watu tunashukuru, hakuna watu ambao tunaabudu kama nyinyi delegates. Kwa sababu kama mko hapa kwa ground, chama haiwezi kuwa imara. So let me take this opportunity to thank you for standing with Baba Raila Amolo Odinga for all those many years and for your continued support to the party up to today. And I want to tell our party leaders ambao wako hapa wakiwa na Gavana Wanga, ndugu yangu Junet Mohamed, kwamba wakati tumeenda kule juu kama viongozi, tunaongea kule juu na delegates ambao wamebaki hapa wanachunga ground. Vile Wanga huwa anasema Ni jukumu yetu kama viongozi kulinda hao madelegates pia. Isiwe kwamba ikifika wakati wa nomination, madelegates mnawaambia wakuja na karatasi mingi ndio wakuwe nominated. Wanafaa kuwa the first priority, wakuwe supported pia au wapate those opportunities. Yangu ya pili na ya mwisho ni kwamba tumekuja hapa kusupport ile maneno ambayo Central Committee ilisema kule Kilifi kwamba chama chetu kiende kiongee na vyama vingine ikianzia UDA. But talking is important. But even what is more important is the agenda. Agenda in that talk. My role as a young person in this country, when we talk about ODM, you can't talk about ODM without these young people around here. These are the youths who have fought for this party for time without number, lost their lives, lost their dreams in the cause and the quest for success of this party. Na kuomba party leader, when you are going there, jukumu yangu kama kijana is to make sure that the youth agenda is on the table. The youth agenda is on the table. Some of those youth agenda were dreams that were driven by Baba's manifesto in the last year. As you go there, know that in that manifesto, there are dreams that were not achieved because of this broad-based government, and they can still be achieved. Na hii agenda ya young people to be put in that particular conversation. I want to thank you, we support you, we are behind you, and don't be worried because the entire youth are with us and are going to work with you tuendeleze maneno ya chama. Kama sivyo, let me take this opportunity to welcome my senior in the Senate, Senator Kajwang' kutoka Homa Bay. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Senator. Kwa minajili ya muda, ningeomba tu nisalimie kwa hewa kama unaniona. Asante, asante, asante. Ningependa kumpongeza mwenyekiti wa hafla ya leo, Gavana Barasa, ambaye ndiye mwenyekiti wa delegates meeting ya leo kama kiongozi wa chama katika hili eneo. Kile ambacho kimenifurahisha ni kwamba kila mahali tumeenda, hata Butere pahali tulikuwa tunakunywa chai, tulipata there are two things that people in Kakamega are saying. Number one, they are saying they are in the party called ODM. And they are also saying in unison that they support Oburu Oginga as our party leader. They are also saying that they support the broad-based government. And they are also saying that Oburu Oginga should lead us in negotiations. Kwa hivyo sisi tunasema kule kwetu ni msichana mrembo ndiye huwa anapiganiwa. Na nimeona kumbe ODM ni msichana mrembo zaidi, ndio maana inapiganiwa hapa Kakamega. Lakini leo tumekuja chini ya kiti ya Governor Fernandes Barasa ambaye amewaita nyinyi kama delegates leo. Mimi ningependa nikimalizia kusema iwapo uchaguzi wa gavana wa Kakamega ungefanywa tarehe 7 mwezi wa 8 kama kaunti zingine, nina hakika kwamba matokeo ya uchaguzi ya urais ingekuwa tofauti. Kwa sababu mnakumbuka ilikuwa ni Kakamega na Mombasa, uchaguzi wa gavana ulihairishwa. Hata hivyo, nyinyi watu wa Kakamega, ile turnout yenu mlimpatia Raila Amolo Odinga 71% of the votes. Kuna wale ambao wana upungufu wa maarifa wanasema ODM is a Luo party, lakini tumekuja hapa Western. Jana tulikuwa Busia, watu wa Busia wanaipenda chama. Leo tuko Kakamega, watu wa Kakamega wanaipenda chama. Ukienda Wajir huko kwa chair wa COG, serikali ni ya ODM. Ukienda Turkana, serikali ni ya ODM. Kwa hivyo wale ambao wanadhani ODM ni chama ya Wajaluo, chama ya watu kidogo, ODM is a strong national party. Na wacha niwaulize kwa sababu mkutano ni wenu delegates. Njia ni tatu Kenya sasa hivi. Njia ya kwanza ni njia ya Oburu Oginga na ODM, ile ya kwenda Canaan. Njia ya pili ni njia ya William Ruto, ile ya kutufikisha Singapore. Njia ya tatu ni njia ya Wamunyoro ya kutupeleka Misri. Ili sisi tufike Canaan, lazima tushikane na marafiki. Je, nyinyi watu wa Kakamega, Ni marafiki wa gani mngependa tushikane nao? Yule wa Singapore ama yule wa Wamunyoro? Singapore ama Wamunyoro? Na nikimalizia, there are those people who are criticizing us for doing coalitions. Let us make it clear that all the elections that Raila Amolo Odinga went for, he went through coalitions. It is only in 1997 that Raila